Imeidhinisha kufungwa kwa hospitali ya Body By Design inayomilikiwa na Omnicare inayojihusisha na huduma za aina ya upasuaji unaojulikana kwa lugha ya Kimombo plastic surgery. Hii ni kufuatia kifo cha ghafla cha Lucy Wambui baada ya kuhudumiwa katika kituo hicho, kama anavyotuarifu Sheila Chelangat.
Hospitali hii ijulikanayo kama Body By Design imegonga vichwa vya habari baada ya upasuaji ambao imesababisha kifo cha Lucy Wambui. Kifo kinachosemekana kusababishwa na matatizo kutoka kwa upasuaji aliyofanyiwa katika kituo hiki. Kulingana na ripoti, Lucy alifanyiwa upasuaji katika hospitali hii na kuachiliwa kwenda nyumbani tarehe 18 Oktoba, ikidaiwa kuwa alihudumiwa na daktari bandia. Hali ya Lucy inasemekana kudorora alipokuwa nyumbani na siku 4 baadaye akaaga dunia. Hospitali hii hata hivyo, katika taarifa yao imejitetea na kusema kwamba walimfanyia marehemu upasuaji na kumruhusu kuenda nyumbani akiwa mwenye siha njema. Kutokana na kifo hiki, muungano wa madaktari ulianzisha uchunguzi wake, kliniki hiki ikiwa imefungwa kwa muda. Uchunguzi huo ukipania kubaini iwapo hospitali hii ilikuwa inafuata taratibu za matibabu zilizowekwa. Kwa sasa kliniki hii imefungwa kwa muda, hatua ambayo ilipingwa na hospitali hii ambayo imeweka ombi mahakamani na kutaka KMPDU kuamrishwa kutotatiza shughuli zake za kila siku. Hata hivyo, kituo hiki kimepata pigo nyingine tena hii leo, Wizara ya Afya ikiidhinisha hatua ya KMPDU kuifunga. Wizara hiyo ikitaja kuwa uchunguzi mwingine unaendelea kuhusu kituo hiki pamoja na wahudumu wote waliomshughulikia Lucy Wambui. Kulingana na uchunguzi wa KMPDU, kituo hiki cha afya kilikuwa kikifanya kazi chini ya viwango vya matibabu vinavyokubalika na kwa sasa kitasalia kufungwa. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47, Nairobi.